Maiti sita za Kiislamu ambazo familia zao hazijulikani zimezikwa katika kaburi la pamoja katika maziara ya Kiziwi mjini Mombasa. Maiti hizo zimekaa kwa muda usiojulikana katika makafani ya hospitali kuu ya ukanda wa Pwani. Mchakato wa mazishi umetekelezwa na wakfu wa Husnul Khatima Trust. Usimamizi wa wakfu huo umesema kwamba kwa sasa wanakabiliwa na changamoto ya sanda.
Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hapa tumshukuru kwa Waislamu ambao walijitolea katika kuwastiri ndugu zao ambao walikuwako katika mochari ya Coast General Hospital. Huwa kila baada ya miezi fulani huwa tunafanya disposal. Kuna wale ambao waliobebwa na county government na hawa wameweza kusimamiwa na Waislamu. Na watashukuru wale wote ambao walijitolea ambao hawataki kutajwa. Mungu ajalie hazina zao kesho akhera. Kwa hivyo tuna jumuiya tunaita Husn Khatima Trust, lengo ni kuzika wale maiti ambao hawana watu. Kwa hivyo tunawaambia Waislamu siku nyingine yote tutaweza kuwatangazia, na mtu yote ambaye anata mchango wake wa sanda. Hivi sasa tuna upungufu wa sanda ambapo kuna watu wengine hawana uwezo. Leo ni maiti 6 ambao tumezizika.
Nikiripotia runinga Annisaa Mombasa, langu jina Farida Ali.